So I've decided to document my pregnancy.
And I've always known what I want, just didn't know what came along.
Mayai ya kuchemshwa yenye kachumbari.
Finding myself much less happy.
Ni kitamu. Ni kwa hiyo tumepata hiyo hospital.
Back in the days, I used to dream about one day a life so amazing.
Ndio kitu nimemnunulia mwanangu leo. Guys, mambo. So I've decided to document my pregnancy. Sasa hivi nadhani according to my app, according to app ambayo natumia, niko 7 weeks ama 6 weeks, although my husband anasema no, it's 3 weeks due 4 weeks hivyo. Anyways, I don't know, bado sijaanza clinic. Nakunywa dawa na ni folic na kunywa. Nimeanza kunywa folic but clinic bado sijaanza. Nataka nianze clinic on my second trimester, yani nikiwa naingia kama miezi 3 ama 4. Nitaanza clinic, then nadhani nitafanya scan kuona. Excuse the crustiness, yani umeona nitawaambieni. Okay, kuona this video is over the place, lakini today ndo naanza, ndo maana naongea sana, afu nimechoka pia, afu nina vitu vingi vya kusema. Afu sijui kwa nini, yani nina weird cravings. Mara kwanza zilikuwa hata sina cravings, lakini sasa hivi nina weird cravings. Kuna kitu sitaki kula, lakini sio kama natapika ama siwezi, but sitaki. Alafu juzi nikatoka nikanunua maepo mawili, hata sijui kama yalikuwa yameoshwa, nikalala kwenye gari yote hivyo. Leo ni mpaka mdogo unajaa mate nikisema hivi nataka apple. Jana nilikula, nilikuwa nakula mawowo, nadhani nakuonyesheni picha ndio nilichokula jana. Afu mchana mlenda naweza nikaula mlenda hivyo hivyo. Yaani na usike kitu, usifanye njonjo. Koroga tu mlenda na chumvi basi. Yaani hapa kama tena natoka. Hicho ndio kitu naweza nikala na ugali nakula. Yaani nakula na ugali mkubwa, hata my husband alishangaa siku nikula ugali mkubwa. Na bamia kidogo hapo, nadhani mchana nitapika mlenda. Kwa hiyo nasubiri sasa hivi my husband amenipigia simu akaniambia amempa mtu. Lakini shangaa huyu mtu mbona hafiki? Mama anatembea na miguu. Anasema kuna mtu atakuja kugonga anipe hayo maapo. Nadhani labda ni mtu anaishi kwenye hii building yetu. Amempa. What else nataka niwaambie ni because this is my first trimester. I'm tired. I thank God sina kazi hazini ya kutoka. Mpaka leo asubuhi namuuliza my husband hivi ama ni hizi dawa. I was fine, you people was fine mpaka nikasema yani this, lakini sasa hivi ni kama nguvu zinaniisha. Siwezi kutembea sana. But I'm not sick. Siumwi. Najitahidi kula. Na papai langu nikula jana nusu, leo nitakula nusu. Jitahidi maji. If I'm trying to make sure I eat, dawa zangu nakunywa hivi na eat tena mimi nasahau because saa 2 si saa ngapi nakuga nishalala. Yaani my husband anarudi mimi nimeshalala. So this is first trimester. What else am I experiencing? Na susu. Na susu every time. Yaani usiku silali kwa amani. And the other thing is my boobs. Yeah, you people. Mimi sijai kusikia mtu anacomplain kuhusu boobs. Kucomplain yeah. But mimi I'm gonna yeah, that's my first sign. Boobs, whoa, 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 whoa. They're so painful. Especially nikiamka kutoka kulala. And hivyo basi sitapiki. I'm kind of fine but I'm not fine. Yani I'm not fine, I'm not feeling fine. Alafu napenda hewa. Kwa naamka mapema. Sisi hapa madirisha hayana, madirisha huku hayana nyavu. Si unaonyesha. Simuona kama dirisha kama hii, dirisha kama hivi umeona halina nyavu. Siku tuna tend kufunga kwa sababu ya mbu. But mimi naamka saa 12 kufungua. And I want hewa. Sijai kuwa mtu wa kutaka hewa kiasi cha nataka hewa. Hata nikikaa kwenye, nikipanda matatu, daladala, nakaa kwenye sehemu ambayo dirisha ambalo linafunguka, nataka hewa. Yaani nataka hewa. Hivyo juzi nimeenda kununua mboga. Huyu mama akawa anakatakata, nikaomba nikae. Nikamwambia naomba kukaa. Yaani nilikuwa siwezi yaani kaa naweza kujisikia vibaya vibaya tu nikakaa. Lakini kutapika sitapiki. Folic zangu nakunywa vizuri. Kulala tu ndo silali vizuri.
Nikaanza kubadilisha godoro, imagine. Na godoro hili ni jipya. Lina miezi miwili tu, lakini naona kama it's not comfortable. Nataka niibadilishe. I hope before the baby is here naweza nikaibadilisha the mattress. Yeah, what else? Jana tumekula pizza. By the way, my house is a mess. Ni kuchafu. Sijafanya usafi wote, sijafua. Yani sijafanya anything. I thank God for my husband. Ananiuliza tu how are you, how are you kila saa tu. Okay. You see this table? This is the coffee table. Look how it's mess. Kwa kuna dawa mende pale. Alinunulia Sheila. Look at it, it's a mess. It's a mess. Jana tulikula pizza kwa sababu I can't cook. Sina hizo strength. Nunua mbili. Hiyo pale ndo ikaliwa, hii ikabaki. Asubuhi ndo nimeamkia hizo pisi mbili. Nimezila hizo pisi mbili asubuhi. Niliwaambia nienda shopping kwa ajili ya vitu tu vya kula, yani vitu snack. I think someone is knocking. Poa. Asante. Yeah, amempa caretaker lete, nadhani akutana naye barabarani. Je, niaoshe then nile. Naosha niakate kate. My kitchen is a mess. Sijaosha vyombo leo ni siku ya pili ama ya tatu. Sijaosha vyombo. Alafu nitaonyesheni jana. Jana tulikuwa tumepanga na my husband kwamba tunakula nini? Kwamba we are ordering. Tulipanga kwamba we are ordering food. And then akaniambia alipokuwa anatoka sasa kazini kwamba kuna jam sana hawezi kushuka. Nikamwambia tu njoo tu nyumbani, cha tu nitapika. Alipokuwa sijui sehemu gani akaona kama jam imenaniliwa akashuka kwenda kuchukua. Na I was feeling so bad, lakini ikabidi tu kwa sababu my husband works so hard, namuonea huruma arudi tena apike. And I know at least I can. Nina kiti hapo jikoni nimeweka vile vistuli vya meza. Nimeweka hapo. Sorry for this. Nimeweka hapo vistuli vya meza. Vya meza niko hapo na kaga. Napika. Sasa hapa nilikuwa pia kitu nimetoa jana. Jana kwa tunapika kibambala. Ndio alikuwa kwenye friji. Kwa napika. Naona hata maipo yanatosha. Kwa nini mawili jamani. Alafu sina bodaboda mpaka sasa hivi. Kuna mmoja nilimwomba namba yake, sasa leo nampigia hapatikani. Aha, itabidi nitafute tena bodaboda mwingine. I never take Sprite, lakini that is my soda these days. Ngoja nionyesheni kitchen yangu ipo chafu. You see? Hivi vyombo hapa vyatoka sijui juzi. And then hivi ndio vitu nilivyokuwa napika jana. Hivi hapa. Kwa napika jana, hivyo mara wewe nilikuwa nishamuosha. Na haya yalikuwa maji ya wali, yani yalikuwa mengi kwa sababu nataka pia nioshe kibambala. Hii ni sufuria yangu jamani, nilichukua moshi wakati wa engagement. Hii naikaga inaitaga sufuria kuchemsha maji ya kunywa. So guys, you guys right? See you next time. But sijui kwa nini nikiongea na nyie hivi I'm feeling good. I think I'll be doing this. Maana sina mtu wa kuongea naye. Labda nakumbuka sina mtu wa kuongea naye tena. I don't feel like chatting na kwa siku vitu, lakini I think I get a man to do vlog that fix you. I feel good. I feel good. See you next time. Ciao, babes. Bye, silly. Kuna kitu nataka nionyesheni, kanunua kitu kwa ajili ya mtoto. My husband kwa nataka sio nini, nikamwambia hamna. We. No. Na si naongea kwa sauti ndogo. Okay, pia tunachukua hii video. Tunatafuta hospitali na leo I think tumepata hospitali. Unajua kama siku ngapi, for the past one week, wiki moja tunatafuta hospitali ya clinic, lakini nilikuwa na wish kwamba hospitali ambayo nitafanya clinic iwe hiyo hiyo ambayo nitajifungulia. Yaani iwe na clinic na kujifungulia. Tukajue ni how much, tuanze kujipanga ndugu yangu. Hakuna namna. Yaani hii ni mambo ya life and death.
There is no negotiation kwenye mambo ya uhai. Si eti basi tumepita hizo hospitali zingine, tumeenda kama hospitali mbili. Yaani kitu kingine cha nataka niwaambie ni kwa hiyo tumepata hiyo hospital, in love with the hospital, we are like we're coming here. We are, na ni karibu na nyumbani, hata if I'll be alone, my husband anaweza akawa anakuja huko ananichukulia kitu, ananiletea ama anatoka kazini, yani ni karibu. And whoever will be here, although I'm praying for my best friends to be here. Although siwezi kuambia kwanza, tutakuwa nasema. Anyways, jamani, dakika 8 nivumilieni, I talk too much. Hichi ndio kitu nimenunulia mwanangu leo. I don't have, by the way, nataka nionyeshe, I don't have a stomach. According to my app, hichi ni kitambi. Hichi ni kitambi. According to my app, I'm 7, 6 weeks. 6 weeks today. It's unisex. Msione sio blue hii rangi. Naweza mkawa mnaona kama ni blue. It's not blue. It's kama green. Nimenunua. Yaani mnakiona kina na kamto hapo, unaweza kakatoa kwa kamto. It's na neti inatoka pia, nimeona ni hivi tu. Ikifanya hivi inatoka, inabaki this. Na ni kubwa kubwa, anaweza akalalia kwa muda. Yeah. This is the first thing I bought. Kwa naambia ni rangi. Yani close, mnaona sio blue. Ni kama green, purplish. Siwezi kuelezea. Hope you're enjoying this. Nimeongea kwa dakika 12. By the way, nikiongea na nyie I feel good. Kwa hiyo usije hapa kwanza kuniambia sijui nini na nini huko chini. Nitakutoa nduki.
Hivi ndio nilivyoanza clinic, nilizidiwa, nikaenda hospitali, kwa hiyo daktari akashauri nianze clinic.
Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, living my life with no big worry.
Tutaonana kwenye next video, but right now I'm okay. We are fine.
And I've always known what I want, just didn't know what came
See you.